Maandalizi yapoje kweli katika mchezo huu?
Maandalizi mazuri, namshukuru Mungu, maandalizi mazuri. Wachezaji wote tuko vizuri. Maandalizi mazuri, namshukuru Mungu.
Na pengine tutegemee kuona mchezo wa aina gani kutoka kwenu nyinyi wachezaji, kwa sababu mnakwenda kucheza na wachezaji ambao mmeshakutana nao mara nyingi, mshajua mchezaji huyu ana ubora kiasi gani na mchezaji huyu ana madhaifu kiasi gani.
Mtegemee mchezo mzuri tu, mtegemee mchezo mzuri kwa sababu mwalimu katupa vitu vizuri. Tutafanya kama yeye alivyotuambia mwalimu.
Kuelekea mchezo mgumu wa Simba, maybe wachezaji nyinyi mnazungumza kitu gani kabla mchezo huo kwa siku hizi mbili tatu kuelekea kwenye mchezo huo?
Sisi kama kawaida yetu kila mchezo kwetu mgumu kwa sababu ligi yote ngumu, yani timu zote ngumu kwenye ligi. Kwa hiyo sisi kama kawaida kama tunavyoongea siku zote kupambana, basi tutapambana. Yeah.
Tazama mchezo wa mwisho wa Simba pale Mkwakwani, kuna maeneo ambayo wenyewe walizungumza hivyo walivyo performance yao. Nyinyi kama wachezaji mmeona mazingira yao na mmeona viwango vya wachezaji wa Simba waweza kutoka nyuma na kupata matokeo. Maeneo gani ambayo nyinyi mnaona mtajiimarisha zaidi kuelekea katika mchezo wenu?
Si maeneo yote tutajiimarisha. Maeneo yote tutajiimarisha ili mradi tupate ushindi. Yeah.
TARIQ, nini ambacho kinawasibu sasa hivi Polisi hapo kwenye zile nafasi ambazo mlianza nazo?
Hamna kinachotusibu, sema Mwenyezi Mungu tukapanga hivyo. Basi tutapambana na Mwenyezi Mungu na imani atatujalia. Hamna chochote kilicho cha nani.
Mtarudi pale.
Yeah, inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Mpaka mwisho msimu tutegemee Polisi Tanzania katika nafasi tatu za juu.
Yeah, kwa uwezo wa Mungu tutapambana tufike pale.
Unahakikishia mashabiki wa Polisi Tanzania?
Yeah, nawahakikishia kwa uwezo wa Mungu, kama nilivyosema mara ya kwanza, kwa uwezo wa Mungu tutapambana, tutafika pale, wasikate tamaa mashabiki wetu.
Shukrani.
Asante.